Nzuri. Yes, we have a wonderful service and a wonderful man of God here. So kwa ajili tuamini na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu katika mipango na misingi ilipokuwa inawekwa siku ya leo, ulijua ya kwamba utatunenea ukitumia mtumishi wako Brother Ken. Tunamwombea baraka zako, tunamwombea ufunuo wako, ukatumie ulimi wake kama Bwana sauti yako, vile unavyotuambia katika Waebrania 4:12 ya kwamba neno lako li hai, neno lako linafanya kazi, neno lako linapenyeza ndani ya mioyo na nafsi yetu, neno lako hutofautisha mawazo hata fikra za mioyo yetu. Tunaomba ya kwamba tukisikiza sauti yako Bwana, pia tukawa na utulivu wa moyo, mawazo yetu yakategea sikio lako, ili tukasikie vile unavyotunenea. Katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tunaomba na kuamini. Amen. Karibu mtumishi, asante sana.
Tupigie Bwana makofi. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi. Jamani, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wakinitazama waseme nimemwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. And appreciate pia wewe jipigie makofi even for coming for our service this day. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie mke wangu makofi. Mazuri. Praise God. Kwa wale wenye wanijui, naitwa Brother Ken ama Baba Makena ama Baba Ladasha. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hiyo ndiyo jamii yangu ambayo Mungu alinibariki nayo kupitia madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. It is a great blessing to be in the presence of the Lord this morning, this afternoon, to bring the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makena amekuja kunikalisha. Pigia Makena makofi. Pigeni Makena makofi mazuri. Praise God. I'm honored and I feel much humbled to be the presence of the Lord this afternoon to bring the word of the Lord. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo sisi wote tumetoka katika jamii tofauti. Bwana Yesu asifiwe. We come from different families. Praise God. Na asubuhi ya leo nataka tuweze kuongea kuhusu jamii zetu. Mpango wa Mungu katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. Mpango wa Mungu katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeanza kwa kusema tumetoka katika jamii tofauti. Tuko na jamii ya Gathecha, ya Njenga, ya Mwangi, Ya kina Sharon. Bwana Yesu asifiwe. But hilo lote, we are one family. Praise God. Praise God. Na Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Go with me in the Genesis chapter 1. Chapter 1. Chapter 1 and verse 26. Genesis chapter 1 and verse 26. Then God said, "Let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and all over the creatures that move along the ground." Bwana Yesu asifiwe. And at 27. So God created mankind in his own image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Praise God. This was the first family to be created by God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says, Mungu aliona umuhimu wa kutengeneza binadamu. Praise God. Praise God. And first God created man. Bwana Yesu asifiwe. He created man. Ndio maana tunasemanga man is the head of the family. Bwana Yesu asifiwe. He created man. And out of this man, a female was created. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Out of this man, a female was created. And he called them mankind. Other scriptures inasema a man. Bwana Yesu asifiwe. If you ukiangalia definition ya the word man, inasema both male and female. Praise God. Tuko pamoja? So God created man and female in his own image. Praise God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. The same way Mwangi was created. Out of him, Caro came through. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma in Genesis 5:2, the word of the Lord says, 5:2, Genesis 5:2, soma hapo 5:2. When God created mankind, he made them in the likeness of God. He created them and female and blessed them, and he called them mankind when they were created. Bwana Yesu asifiwe. So when he created them, he blessed them. Baba Tosh, you and your family, you are blessed.
Amen.
That is the word of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He created male and female, na zaidi ya yote akawabariki. Praise God. Praise God. Mwangi na Caro, they were created by God and he blessed them. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma inasema aliwaagiza they go and multiply. That is why Isaac is born. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu uko katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. You know, siku hizi mambo imeharibika.
Zimetokea familia zingine. Mama. The Bible does not say God created a male and a male. The Bible says God created a male and a female. Bwana Yesu asifiwe. The word of God does not say God created a female and a female. Praise God. The word of God says God created a male and a female. And God blessed them, and he said to them, "Go and multiply." Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hadi hapa? But naye ujue shetani halalangi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani halalangi. Si shetani aliingililia hiyo familia? Si aliingililia hiyo familia? And they went against God. Hata watoto wao. That is why when Cain and Abel were doing their offerings, mmoja wao alipatwa na wivu kwa sababu dhabihu yule mwingine imekubalika kuliko yake. Bwana Yesu asifiwe. That is where jealousy came in. Praise God. Na ndio tuko siku hizi katika familia zetu. Wivu between brothers, wivu between sisters. A brother and a sister cannot talk maungoni. Si ni kweli jamani? A father and a son, they cannot talk. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Shetani came to divert the God's plan in our families. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kuwatangazia kwamba Mungu anaenda kutubariki katika familia zetu. Shetani hatageuza mpango ambao Mungu wako nao katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanaenda kubarikiwa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiulize asubuhi ya leo. Juu hata tukiwa hapa kanisani, hii ni familia moja. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapata a sister and a brother, they cannot talk. A brother and a brother cannot talk. Na tuko in the same family. Praise God. Kenya. Huo sio mpango wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikai sana, sitawaweka sana. Bwana Yesu asifiwe. The second family was for Abraham and Sarah. You read Genesis 12:1-3. Genesis 12:1-3. And the Lord had said to Abraham, "Go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. And I will make your name great, and you will be a blessing." Bwana Yesu asifiwe. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all peoples on the earth will be blessed through you. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jamii ya Abrahamu na Sara. And the Lord is saying, He's saying you will bless them to greater nations. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are we together?
And he blessed them. Bwana Yesu asifiwe. And to him, through him, a great nation was formed. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unajua hata Mungu akitaka kutubariki katika hii nchi yetu ya Kenya, there's no other procedure, ni kupitia jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamii tu. Praise God.
Amen.
Lakini pia katika hii jamii ya Abrahamu, shetani aliingililia mahali. You know the story? You know the story? Ishmael akatokea mahali tu. Ishmael. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hukuja kuharibu mpango wa Mungu katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hii ya leo tumekuja kukataana na hiyo maneno.
Amen.
But the devil has no space in our families. Praise God. But the devil has no space in our children. But the devil has no space in our businesses. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I really thank God for the time wakati wa the teens walikuwanga. We had a good time with them. There were a lot of things that we learned from them. They were very open to us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia sisi kama wazazi, we need to wake up. We need to take full responsibilities of our children. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need to train them through the word of God. Praise God. Praise God.
Amen.
In Malachi 2:15, Malachi 2:15. Has not the one God made you? You belong to him in body and spirit. And what does the one God seek? Godly offspring. So be on your guard and not be unfaithful to the wife of your youth. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu. That as not the one God made you, you belong to him in body and spirit. And what does the one God seek? Godly offspring. Hawa ni watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Godly offspring. So in short, the Bible inasema tufunze watoto wetu katika mienendo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. That is the word of God. So be on your guard and do not be unfaithful to the wife of your youth. Praise God.
Amen.
For the young men wanaotamani kuanza familia zao, ni ombi langu asubuhi ya leo, mwanze familia zenu katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That you may receive the blessings of the Lord. Praise God.
Amen.
Na sisi ambao Mungu ametubariki na watoto, wacheni tukawafunze matendo mema ya Mungu. Praise God. We teach them godly things. That is a command given to us by God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. But what does the one God seek? Chenye tu Mungu anahitaji, godly offspring. Praise God. Praise God. And for us husbands and wives, we be faithful. We be faithful. Praise God. To our wives and to our husbands. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. We learn to obey God through our families. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Family start with relationship with God, then your spouse, and you secure a house built on Christ for our children. Bwana Yesu asifiwe. Familia huanza kwa uhusiano mwema na Mungu, then your spouse, then your children. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tumepatana hapo? Wacha tusome Psalms 128 1 4. Psalms 128 1 4. Blessed are all fear the Lord, who walk in obedience to him. You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Your wife will be like a fruit vine within your house. Your children will be like olive shoots round your table. Yes, this will be the blessing for the man who fears the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapo tena sisi wote pamoja. Blessed are all who fear the Lord, who walk in obedience to him. You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Your wife will be like a fruit vine within your house. Your children will be like olive shoots around your table. Yes, this will be a blessing for the man who fears the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tunaweza kuwa na Kiswahili, tuisome kwa Kiswahili tafadhali. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Praise God. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Kidogo tu hapo tu, turudie hapo tena. Taabu ya mikono yako hakika the work of your hands. Bwana Yesu asifiwe. So you as a man lazima ufanye kazi for your family. Praise God. Utakuwa heri na kwako kwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kizungu inasema you eat the fruit of your labor, blessings and prosperity will be yours. Praise God. Blessings and prosperity will be yours. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ya tatu, mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao katika nyumba yako. Wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
Bwana Yesu asifiwe Mama. That is the word of God. Praise God. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao, unazaa matunda katika nyumba yako. Wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. That is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho, tazama atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Hii si ya kila mtu, kuna condition. Bwana Yesu asifiwe. Only to the one who fears the Lord. Kwa hivyo the basic principle kupata hizi vitu zote lazima ukuwe unamwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tuko pamoja? Atwende Genesis 2:21 to 24. Bwana Yesu asifiwe. In Genesis 21:24, so the Lord caused the man to fall into a deep sleep. And when he was sleeping, he took one of the man's ribs and then closed up the place with flesh. Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. The man said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man." That is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? That is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh. Praise God. Like Alfred and Esther, Caro na Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tusome Timotheo wa kwanza 5:8. First Timothy 5:8. Haya. Anyone who does not provide for their relatives, and especially for their own household, has denied the faith and is worse than an unbeliever. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwekee na Kiswahili, tuisome hiyo na Kiswahili. Tuko pamoja? Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. So far tuko wapi? Wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi tuko wapi? Praise God. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake. Walio wako ni nani? Waongozoni ni jamii. Yaani wale wa nyumbani mwake hasa kwako nyumbani, in your own household, ameikana imani. Praise God. Praise God. Tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Tatizo unaona kwa namna gani? Tuko sawa?
This is the word of God. So wewe leo unaitunza aje jamii yako? Mama Susi. Are we living according to the word of God? Sharon, unaitunza aje jamii yako? Biblia imesema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, kwako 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 kabisa, pale unakaa, hao ameikana imani. Tena ni mbaya kuliko mtu mwenye amini asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Niko karibu kumalizia, tuombe. Praise God. Nataka ufikirie tu kwa dakika 2 uone unaishi namna gani katika jamii yako. We read Deuteronomy 6:6, 6, 6, 7. Tuko hapo. Deuteronomy 6:7 says, wacha tuanze hapo 5. Nasema, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. These commandments that I give you today are to be on your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Bwana Yesu asifiwe. Tie them as symbols on your hands and bind them on your foreheads. Write them on the doorframes of your houses and on your gates. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hebu niwekee na Kiswahili. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Praise God. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. This is a command. This is not a request. This is a command. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyasema uishipo katika nyumba yako. Praise God. Na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu. Mama Muthoni. Na uwafundishe watoto wako kwa bidii. Si kuambia tu, kuambia kwa bidii. Na kuyasema uishipo katika nyumba yako. Na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kibarua. Kibarua iko hapa Mama. Tunaambiwa mahali ambapo tuna where you stay. Ukitembea njiani, you should tell them. Our children, you should tell them. Unapoenda kulala na uondokapo asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na niulize leo ni maneno gani tunaambianga watoto wetu? Praise God. Mama God, maneno gani unaambianga watoto? Bwana Yesu asifiwe. Mama Nkala, maneno gani unaambianga sana? Praise God. Biblia imesema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Wewe kama mzazi uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyasema uishipo katika nyumba yako. Praise God.
Amen.
So leo siujiulize unafanyaga kulingana na maandiko hii maandiko. Praise God. Inasema na utembeapo njiani, wakati ambapo mmetembea, wakati ambapo mmeenda mahali, wakati ambapo mnaenda kulala na wakati ambapo unatoka asubuhi. Praise God. Praise God. 8. Acha tusome 8. Inasema yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. No, siku hizi there are so many things that are happening in our families. Bwana Yesu asifiwe. Unapata brother anaua brother yake. Unapata sister anaua brother yake. Bwana Yesu asifiwe. Even Cain and Abel went through the same thing. Hakuna kitu kingine inafanya uchukie your sister kama si wivu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wivu. Mama God. Ukinunua kagari kunakuwa shida. Ukiendelea vizuri inakuwa tabu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa leo, hapa tuko leo, hapa kwa hii nyumba ya Mungu, kuna hao watu even they don't talk with their brothers. We have people who don't talk with their sisters. Bwana Yesu asifiwe. We have people even they are not proud to have to kusema wako na wazazi. Praise God. Na neno la Mungu linasema honor your father and mother so that you may live long on this land. Na wewe uko hapa, hata mzazi akikupigia simu unasema ananisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Commandment ya Mungu imesema hivyo. Honor your father and mother so that you may live long in this land. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko na watu wenye waongeleshanangi hata nyumbani. Mama kama wako. Hata huku Matawi kwenye tunaishi huku tu. Huku tu. Napata sister mmoja anaishi Gachororo, mwingine anaishi Kenyatta Road. But hawawezi onana. Praise God.
Ukiendelea vizuri, chuki. Mungu akikuinua inakuwa ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba asubuhi ya leo, kama kuna mtu kwa familia yenu amuongeleshaji, msamehe. Praise God. Msamehe. Ndio ile baraka ya Mungu iweze kuenea katika familia. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hata Joseph alichukua na brothers wake. Si walimchukia? Si aliuzwa na brothers wake Joseph? His own brothers. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Langu asubuhi ya leo ningeomba tuweze kupendana kwa pamoja. Love your brother, love your sister. Love your parents. Love your neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Forgive one another. Praise God. Unajua wakati yenye tulikuwa hapa hiyo time ya youth. Huwa naongea tu na mtoto mmoja akaniambia mimi nachapanga brothers wangu vibaya sana. Praise God. Aliniambia naye ananyoroshanga vizuri. Nikamuuliza, mbona? Ati hawaniheshimu. Ni mtoto mdogo wa class 7. Ni grade 7, siku hizi ni grade 7 eh? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Yue sisi kama wazazi tunalo jukumu kubwa sana katika watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Let us be patient with one another. We lack patience amongst one another. Bwana Yesu asifiwe. Let us be patient with one another. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na sichukue tu dakika moja uangalie jamii yako. Just one moment, just take one moment. Uone kwa familia yenu mnakosana na nani? Are you doing according to matendo ya Mungu, mapendo ya Mungu? Are you following the word of God? Na asubuhi ya leo kuambie Mungu, Mungu naomba unisamehe. You ask God for forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusimama tuweze kuomba kwa ajili ya familia zetu. You take a moment and pray for your family, pray for your children. Nenda tu mbele za Mungu, omba kwa ajili ya familia yako. Mungu akatubariki katika boma zetu, Mungu akabariki watoto wetu. Fungua tu kinywa chako. Say something about your family.